Tutaipapasa Uganda, tujue alipo mtu wetu. Sehemu ya 24. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Ramadhani Selemani, maarufu kama Jiriwa. Anapatikana kwa namba za simu 0769 80 52 51. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kupitia 0743 21 75 23. YouTube usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye channel ya Simulizi Club. Instagram pamoja na Facebook tunatumia kama Simulizi Club. Wakuangushia jumba bovu bila sababu. Unawajua watu hao waliofanya mauaji haya? Hebu nijibu kwa hakika, pia unaweza kuwa msaada kwetu, maana tunawahitaji hao watu kwa dhati kubwa, alisema yule mtu. Mwanangu akamtazama usoni tu. Aliona tabasamu la dhihaka na kejeli likiwa surani mwa mtu yule, sura yake ikitanguliza ubedui alionao. Ni wale wale. Hiki ndicho alichojiaminisha mwanangu, kisha akanyosha kidole kumwelekezea yule kapteni. Huyo anajua uuaji walipo. Unaona, unaona? Nilisema mimi huyu mjinga anatuvuruga, kwa nini tusimuue? Alisema kapteni Nabunya kwa ghadhabu. Hata hivyo, yule mtu alimnyoshia mkono ishara ya kumtaka utulivu, kisha akasema, tumekufanyia upekuzi wa kina, tumegundua kuwa wewe ni jasusi na tunaamini kwa 100% wewe ni jasusi tokea nchini Tanzania. Sasa niambie kile kilichokuleta hapa nchini Uganda upesi sana, kabla hatujafanya kitu kibaya kwako na nchi yako. Viongozi wetu wanadhani Uganda ni ile Idi Amin, kwamba wanaweza tena kuitia kidole kizandiki kabisa. Hii ni Uganda mpya isiyopenda kuingilia mambo yake. Sijui chochote kuhusu tuhuma hizo. Mimi si jasusi na wala sina mbinu za kijasusi. Hamuoni kama mnanipa mzigo usio wangu na mnazidi kutaka kuniangusha jumba bovu? Wewe ni jasusi. Taarifa zako tumeziona baadhi kwenye begi lako kama pasi feki za kusafiria na kadha wa kadha, lakini zililetwa kwetu na Malkia wa Paka Mweusi. Unataka kudanganya pia wakati begi lako limekutwa na vitambulisho vingi vinavyokutambulisha wewe. Ni nadra sana mtu wa kawaida akawa anatembea na vitu vile. Tumeona vitu vichache vya huduma yako ya kwanza tukaamini kweli ni dokta na unajali kuweka tahadhari, lakini tulipoona silaha, vitambulisho vya kadha wa kadha kuhusu wewe, ndipo tuliamua kufanya upekuzi wa haja, tukajua wewe ni jasusi wa Tanzania, tena jasusi mbaya kabisa. Malkia Paka Mweusi ndo nani? Naye ametoa taarifa zangu za uongo? Amezitoa kule kwa malaya wako tulikuja kujua baadaye ni mfanyakazi kwenye ofisi za ubalozi wenu. Alimgeukia Kapteni Nabunya. Anaitwa nani vile? Alimuuliza. Esther. Shit, mwanangu alisema moyoni, huku akidhibiti hasira zake kwa kuwa mpole, kwa sababu zisingeweza kumsaidia chochote pale. Amewambiaje kuhusu mimi? Aliuliza. Alijifanya hajui hata huyo Esther ni nani, ili hali hasira zilimfukuta kwa kupata ukweli ni nani aliyemuua Esther. Kumbe ni hao ndio walimtuma yule mwanamke mwenye mavazi meusi ya Malkia wa Paka Mweusi kama anavyotambulika kwao. Usijifanye hujui wewe, tuambie tu umekuja hapa kumtafuta mtoto jenerali wa nchi yenu. Ni kweli kuwa umekuja kumtafuta Athanas Thomas aliyetoweka pale chuo kikuu cha Makerere akiwa pamoja na msichana mwingine wa hapa nchini? Aliuliza yule mtu akiweka mkazo kwenye sauti yake. Ndivyo alivyoambia Esther, sijui nani huyu ambaye amewapa taarifa za. Kofi zito la uso kutoka kwa yule mtu likamnyamazisha mwanangu. Acha kutufanya watoto wadogo wakati sisi tunajua tunachokifanya, mpuuzi wewe, alisema yule mtu, kisha akamgeukia kapteni akimwambia, mimi nadhani kabla kumbaka tumchoshe kwanza, kisha utambaka na kumuua kabisa. Hakuna kilichofuata baada ya hapo zaidi ya vilio vikali vya maumivu na sauti za vipigo vikali. Mwanangu alipigwa na yule mwanaume mwenye chuki naye hadi nguvu za mwili wake zilipomkimbia. Hata hivyo hakumwachia, aliendelea kumshushia kipigo kikali, wakati huyu yule mtu aliyekuwa akimhoji akiwa amesimama pembeni. Mwanangu alipigwa hadi fahamu zilipomkimbia kwa awamu nyingine. Kipigo kiliendelea hata kama fahamu zilikuwa zimeisha, na sauti za kugongwa kwa mlango ndizo zilisitisha kipigo hicho.
Yule mtu alikuwa akimhoji mwanangu akafungua. Kapteni, hebu mwache huyo mtu, usiendelee kumpiga. Sitaki afe sasa hivi, alisema mtu mmoja alikuwa ameongozana na watu watatu mle ndani. Sikuweza kumuona kwa kuwa mwanangu alikuwa amejinamia, hivyo kile kifaa maalum tulichompandikiza nacho ambacho kinaweza kumuona yeyote aliye mbele yake kikawa kinatazama chini, lakini sauti niliweza kuisikia na idadi niliona kwa haraka haraka kabla kichwa cha mwanangu hakijawa kimeachiwa na kuinamishwa chini. Walikuwa wanaume wawili na mwanamke mmoja aliyevaa mavazi meusi. Kwa nini mkuu hutaki ufe akati amesababisha vifo vya makamanda wengi watiifu na mpango wetu wa kimapinduzi? Aliuliza Kapteni Nabunya akiwa ni mwenye kutiririkwa na jasho kwa kazi ile aliyokuwa anaifanya kutoa kipigo kwa mwanangu. Nataka ashuhudie mapinduzi haya, nataka kamilika kwa ubora mkubwa, lakini pia nataka kifo chake kiwe wazi ili kuonyesha waliomtuma mtu wao wajue kwamba hapa hapakuwa mahala pa kuchezea. Kama wamewahi kutuma majasusi wao sehemu mbalimbali ndani ya bara hili la Afrika na kufanikiwa, basi wamekosea. Tumeshawasiliana na Jenerali Thomas Nsamis, atakuja hapa kambini kesho. Hizi ni hatua za mwisho kabisa. Yule ni mtoto wa asili ya uzao wake ilijipenyeza nchini Tanzania wakati wa vita ya Uganda. Hivyo kwa kuwa historia anaijua, akaahidi kutusaidia mara baada ya kumweleza dhumuni la harakati zetu. Nadhani sasa mnaona kuwa haina haja kumuua mtu huyu kwa sasa. Ilisikika sauti ya mtu huyo. Nilishtuka sana Mheshimiwa Rais, kama wewe ulivyoshtuka hapo nilipokupatia habari hizi za kushtusha na kuhatarisha usalama wa taifa hili. Halikuwa jambo la kuamini kirahisi, yaani mateso yote ambayo kijana wetu anapitia kwa ajili ya kuokoa na kumtafuta mwanae, kumbe ilikuwa ni njama zao tu kutaka kuisaidia au kuwasaidia waasi wa Uganda kufanikisha mapinduzi ya kuipindua serikali ya Rais Yoweri Kaguta Museveni. Ilishangaza sana na ilinitia hasira sana. Basi yule mtu aliingia ndani na kutoa amri ya kusitishwa kwa kile kipigo. Alitoa amri ya kufunguliwa kwa mwanangu kwenye kile kiti na kutolewa mle ndani na kuhamishwa sehemu nyingine ambayo waliita sehemu ya mangojeo ya hukumu mbaya. Mwanangu alitolewa mle ndani akiwa hajitambui, lakini pia akiwa ni mwenye majeraha mabaya yasiyotazamika. Mdomo wake ulilegea kwa kiasi cha kuteremsha udenda mzito uliochangamana na damu ukimtoka kinywani mwake bila kujua. Ni kama alikuwa mfu tayari. Ni bora basi angeachwa ndani ya kile chumba kuliko kupelekwa kwenye chumba cha mangojeo ya hukumu mbaya. Baada ya masaa mawili ndipo mwanangu aliyefungua macho yake akitanguliwa na kikohozi kikali sambamba na kutema damu. Alitweta ovyo huku akijaribu kujiweka sawa sehemu ile aliyofungwa kwa kusimama. Kwanza baada ya fahamu zake kukaa sawa, alichokutana nacho kilikuwa ni harufu mbaya na kali ya uvundo. Chumba kile kilinuka uozi kiasi kwamba binadamu aliye hai hakustahili kabisa kuwekwa ndani humo. Pia maumivu makali ya mwili yalimsumbua kiasi akajiona si mtu aliye sawasawa. Ingawa jicho lake la kushoto lilikuwa limevimba kiasi cha kushindwa kuona kwa usahihi, hata hivyo aliweza kuona mandhari ya mle ndani kwa kutumia jicho lake moja lenye uoni mzuri. Miili kadhaa aliiona ikiwa chini imepoteza maisha, miili ambayo ilikuwa vifua wazi, mbavu na mifupa mingine ikiwa imejianika wazi kabisa kwenye miili hiyo. Bila shaka watu wale walikufa kwa mateso makali na njaa na kiu. Mwanangu akawa na hema kwa hofu akijua na yeye ndiye atakayefuata kufa kidhalili kama wale wengine walivyokufa. Akaendelea kutazama kwa kugeuka upande wa kushoto ambako ndiko kulikuwa na nafasi kubwa. Akaona watu watatu wakiwa wamefungwa kwenye upande mwingine wa ukuta. Hii kidogo ilimpa nguvu na kujiona kumbe hakuwa mpweke kama alivyodhani. Hata hivyo, alivyotazama watu wale, aliwaona wakiwa hawako kwenye hali ya kawaida. Walikuwa dhoofu hali, vifua wazi, hata mbavu na mifupa yao mingi mwilini mwao ikiwa imejianika. Walifanana na skeletoni bila ubishi. Ingawa walionyesha dalili zote za uhai, hata hivyo uhai wao haukuwa na faida na wao. Alitamani kulia, sura alikunja, ikaja majuto makubwa, ni kama alijutia kazi ya ujasusi hiyo. Hata hivyo majuto yake asingeweza kumsaidia chochote. Akahema kwa nguvu na kuikunja sura yake zaidi waziwazi, akionekana kupitia maumivu makali. Halima, Halima, umeniingiza kwenye hatari mwanamke wewe. Ulijua kuwa ile sehemu ni hatari na ukanielekeza niende, au na wewe ni miongoni mwa watu walionipeleka pale kama mkate kwa watu wenye njaa? Alalama kwa sauti ya majuto mwanangu. Wazi sasa kilio kikisikika, akishindwa kukizuia. Alilia kwa vikwikwi kwikwi, akishindwa kujizuia, jicho lake la kulia likatiririsha machozi. Halima ni nani?
Sauti kavu ya kike ilimuuliza. Sauti iliuliza kwa tabu ilimshtua mwanangu na kumfanya nyamaze ghafla, akijifuta kwanza machozi na kuikunja shingo yake na kusugua jicho lake begani. Alifumba jicho lake kuvuta tafakuri akijilaumu. Kulia bila shaka, maana kwani mjuavyo alijiona dhaifu sana mbele ya mtoto wa kike. Alimtazama. Kumbe ulikuwa hapa? Aliuliza akilipuuzia swali aliloulizwa. Ndio, niko hapa kwa siku mbili sasa, nikitokea kwenye vyumba mbalimbali nilikopitia mateso makali yaliyojaa udhalilishaji mkubwa. Kama ujuavyo mimi ni mtoto wa kike, utesaji wote ni wanaume, alisema yule mwanamke. Mwanangu alipomtazama ni wazi alimwona namna alivyochakazwa kwa mateso makali na sura yake ikawa kama ni ya kizee. Ilikuwa si rahisi kuweza kumtambua hata kama ungekuwa ukimfahamu. Nilikuona tangu naletwa humu kwenye chumba cha mangojeo ya mauti, ulikuwa huna fahamu na aghalabu huwa hivyo, kila aletwaye humu huwa hana fahamu. Mwanamke yule aliendelea, sauti yake ilikuwa dhaifu yenye kuonyesha hali yake ya kukata tamaa. Hata ukilalamika haitakusaidia kitu, huku umekuja kutelekezwa ili watu wafanye udhalimu wao mkubwa. Halima ni nani? Halima ni nani? Nimesikia ukimtaja kwenye kilio chako. Alirudisha ile swali ambalo mwanangu hakupenda kulijibu. Haikuwa na maana tena ya kulikwepa, kwani alitaka kujizungusha ili asiulizwe swali hilo lililohusiana na kilio chake. Ni mwanamke niliyekutana naye kwenye mihangaiko yangu ya kawaida na ukamwamini muhu? Nje hii kwa sasa sio kuaminiana hovyo. Kila mtu haeleweki uko pande gani. Pole sana. Mwanangu alikitazama tena kile chumba katika namna ya kujipa muda wa kutafakari zaidi. Sasa aliona vitanda vitatu. Vitanda hivyo havikuwa vitupu, juu yake lala miili ya watu. Miili ilifungwa imara zaidi, miili miwili. Mmoja akiwa ni mwanamama wa makamo na mwingine akiwa ni kijana. Mwili mmoja haukufungwa na ulikuwa ni mwili wa mzee mmoja mwenye ndevu nyingi, hata hivyo ulidhoofika mno. Mzee huyu alionekana kuyakazia macho yake upande aliopo mwanangu. Alikuwa akimtazama mwanangu kwa macho makali ya mtu aliyekosa lishe kwa masiku kadhaa. Mwanangu aliyakopesha macho yake akatazama mbele. Kwa hiyo hiki chumba cha kufanya mauaji? Aliuliza baada ya tathmini yake kukamilika. Yule mwanamke alinyamaza kwa dakika nzima hadi mwanangu akajihisi hakuwa tayari kuendelea kumjibu. Nahisi maumivu makali sana chini ya kitovu. Mungu wangu. Sijui kama watu hawa watakuwa hawajaniambukiza magonjwa ya zinaa. Nahofia anaweza kuwa nimepata virusi vya ukimwi, hata na mimba pia. Isiyo hivyo Mungu wangu, isiyo hivyo, maana nitajiua, sitakuwa na sababu ya kuendelea kuishi tena. Nikawa alijisemea mwenyewe mwanamke yule, kisha kimya cha muda mfupi kikapita. Halafu akamgeukia mwanangu kumtazama. Ushukuru Mungu umeingia mikononi mwa hawa mahayawani ukiwa na jinsia ya kiume. Mwanangu alimeza mate makavu akihisi uchungu ambao mwanamke huyo ameupitia. Hawa watu ni wanyama kaka yangu, na hawajaumbiwa huruma hata kidogo. Hawana kinyaa, haoni haya kupokezana kumwingilia mwanamke wakiwa hata watatu ama wanne. Alisonya mwanamke huyo sonyo kali, kisha akahema kwa nguvu. Nakiona kifo changu hata kama nikidondoka kutoka hapa, aliongezea kusema mwanamke huyo. Mwanangu akafumba jicho lake moja kwa nguvu, kisha akageuka akatazama upande ule kulipo na vitanda. Lo, alipofungua tu jicho akakutana tena na macho makali dhoofu ya yule mzee mwenye ndevu nyingi zilizoonesha zilikuwa nyeupe, lakini kwa wakati huo zikiwa zimetapakaa damu na kugandamana nazo kabisa. Macho hayo yaliendelea kumtazama. Walitazamana kwa sekunde kadhaa, kisha yeye tena akakopesha macho yake akimwacha yule mzee akiendelea kutazama na akamgeukia yule mwanamke akamtazama. Mwanamke yule walitazamana. Mwanamke akaonekana bado ni msichana mdogo, akawa tabasamu, lakini likiwa tabasamu baya lililojaa uchungu na hasira kali. Chumba hiki ni moja ya sehemu za mauti. Ukiingizwa humu, jua wazi umeletwa kufa, hakuna atakayekuondoa hata ukifa, na ndio maana kinanuka uvundo. Yote hii ni mizoga ya ndugu zetu. Hatimaye alijibu swali la mwanangu akiwa anamwangalia, kisha akageuza shingo yake na kutazama mbele. Mwanangu kwa macho ya kuibia akamtazama tena yule mzee mwenye ndevu nyingi. Jicho kali likawa linaendelea kumtazama. Kwani yule mzee ni nani? Shh. Alinyamaza yule mwanamke kisha akafumba macho yake. Mwanangu akashangaa, lakini Alipotazama kwenye dirisha dogo pande ule wenye vitanda, aliona mtu akipita. Alipofika sehemu ya kitundu kidogo kilichotumika kama dirisha, akasimama kuchungulia ndani, mkono wake ukiwa umeziba pua na mdomo kumkinga na harufu mbaya itokanayo na hicho chumba. Hakuchelewa, aliondoka. Wakigundua kuwa kuna mtu mwenye uwezo wa kuzungumza, huwa anaingia na kumuua kwa kumchapa risasi. Wanaamini kila anaingizwa humu ni mfu mtarajiwa tena wa muda wote, hivyo hana nguvu ya kuzungumza zaidi ya kuwa dhaifu wa leo au kesho. Tazama, tazama miili hiyo hapo mbele iliyolaliana. Sio yote iliyokufa kwa kukosa chakula, maji ya malaa, mengine imefupishwa maisha kwa risasi zitokanazo na mioyo ya watu hawa iliyokosa utu. Mwanangu alitazama ile miili iliyozagaa pale chini. Hakika ni unyama mkubwa sana, na hakujua kwa nini watu hawa wengi waliuawa kinyama. Hakujua sababu hasa ni nini. Swali lako limesemaje? Hatimaye aliuliza mwanangu, alirudia. Yule mzee anatazama sana, alafu mbona hawajamfunga kama wengine humu ndani? Anaitwa Mwakene Ilemwa, ni dereva taxi huyu mzee. Ana mke anayemtegemea na wajukuu zake wawili anawalea baada ya mwanawe mmoja tu aliyempata ukubwani kupigwa risasi nje ya benki ya jijini Kampala. Yalikuwa ni majibizano ya risasi baina ya majambazi waliokuwa wakipora benki hiyo na polisi. Yeye na vijana wengine waliuawa hapo kwa risasi za majibizano zilizokosa macho, huku wengine wakijeruhiwa. Hawakuwa wahalifu? Hapana. Mtoto wake alikuwa upande wa pili wa barabara akiwa anafanya mishe zake ndani ya duka moja la vyakula. Risasi ilimkutia hapo, akapoteza maisha. Du. Aisee, kweli kifo kufuata popote pale, hakichagui. Hasa kwa nini mzee yupo hapa? Aliuliza mwanangu, lakini kipindi kifupi cha ukimya kikivamia tena. Mwanangu alipomtazama alimwona mwanamke huyo akiwa amekunja sura kama awali, akionekana kupambana na maumivu makali. Pole sana, mwanangu alisema. Yule mwanamke alimtazama mwanangu kwa macho makali, wakatazamana. Tangu lini mwanaume akawa na huruma? Wanaume ni wakatili sana. Wewe ni mwanaume wa aina gani unayejua kusema pole? Kwanza hata lugha yako ni laini, inaonyesha kujali. Alinyamaza, bado alikuwa akiongea akiwa katikati ya maumivu. Nateseka sana jamani. Nikipata nafasi ya uhai nitaua. Nitawaua wanaume mmoja baada ya mwingine, yoyote atakayenikaribia na kuniomba uhusiano wa kimapenzi. Wanaume ni washenzi sana, na aliyesababisha mateso yangu ya mwili na nafsi ni yule hayawani anayejifanya kunipenda kuliko na hata kanionyesha mapenzi ya dhati. Kumbe ni shetani kiasi kile. Ameniumiza sana, ameniachia kidonda kibaya hapa duniani ambacho hakitaweza kupona leo wala kesho, na hata kikipona kovu lake nitabakia nalo milele. Ni nani huyo mwanaume? Mwanangu aliuliza. Alitaka kujua mengi kutoka kwa mwanamke huyo, kwani hakuna sababu ya kubakiwa na uhai ndani ya muda huo. Kwa mafikirio yake alijua ipo sababu ya watu hao kumwacha hai hadi wakati huo. Haitakusaidia, wote ni wale wale tu, na pengine mnatofautiana sura na rangi, lakini majina na ukoo wenu ni mmoja. Wanaume, achana na hili. Umpata bahati sana ya kuongea na mimi kirafiki. Haujui nadhiri yangu niliyojiwekea juu yenu, alisema, kisha akamtazama yule mzee aliyekuwa akiendelea kumtazama mwanangu kwa macho makali. Akasema kwa sauti ya kunong'ona, yule mzee alikamatwa kwa ambush. Alikamatwa alipokuwa akiwatorosha wanajeshi waliokuwa wametekwa na waasi wa kambi hii ambao walitoroka. Taarifa kutoroka kwao ilipowafikia waasi, gari yake akashangaa ikizingirwa njia panda ya Mukono, wakawa hawana pa kukimbilia. Hivyo yeye akateswa sana na kuvunjwa mkono mmoja kushoto, akaachwa katika mazingira magumu ya kukosa chakula kwa siku 4. Ndipo alipompa chakula mara moja tu na maji yasiyokata kiu na kumleta humo. Walimwambia kuwa wamemleta humo ili ashuhudie vifo vya wale aliotaka kuwatorosha, lakini pia afe humo kwa njaa na kiu. Jioni ya siku aliyoletwa, wale wanajeshi aliotaka kuwatorosha wakaingizwa humu wangu wangu, kisha wanajeshi watatu wasio na huruma wakajipanga na kumwaga risasi za mvua. Damu ziliruka hapa na pale, kila pande katika chumba hichi, na hata kwa chafua waliofungwa kwenye kuta za chumba hiki. Kisha wakasitisha ile zoezi, nadhani ni baada ya risasi kuishia kwenye magazini zao. Hakusema zaidi, walimtazama huyu mzee na kuondoka zao. Mbona makubwa haya? Tukutane sehemu ya 25